Jirani zenu furaha ni nzito kwa kile ambacho kimetokea jana.
Sawa sawa, mgonjwa ujue kaponea mapokezi. Kama mgonjwa akaponea mapokezi, wanayo ruksa kurudi naye nyumbani.
Ndio.
Leo atarudi, atakuja huko nyumbani, atakuwa na mgonjwa, kila mjirani atakuja pale kuja kumpa pole. Tupo naye pamoja tu.
Wewe unaungana na wale ambao wanazungumza kocha kwa kile ambacho amekionyesha, ifike wakati basi sasa.
Yule kocha mzuri, wakimwacha sisi Simba tunamchukua, sababu sisi tuna shida na makocha.
Unasema?
Sisi tuna shida na makocha. Yule kocha kiwango chake kizuri, wakimwacha tu sisi tunamtia kapuni.
Kwa hiyo uwashauri kabisa waachane na kocha.
Hilo swala mbona lipo vyema? Hivi Mo mwenyewe hapa shapanda ndege anakuja, ipo Dar es Salaam hapa.
Wakimwacha?
Wakimwacha sisi tutatia kapuni yule kocha yule.
Au sio?
Kwani mpaka sasa hivi nyie rada za makocha bado mpaka mwanze kutafuta
Hiyo ni siri ya kambi, silaha zote huwezi ukaoneshwa. Kama sisi kama kocha gani tunamtafuta. Tunasema wale bwana wakimwacha sisi tutatia kapuni. Kwa tabu gani? Na tajiri ipo njiani hivi anakuja.
Kwa hiyo nyie mfumo ambao uko naye nyie mshauelewa.
Ah, ndugu yangu, kuna tabu gani? Silaha za mbali zinasaidia kuliko silaha za karibu. Yule kocha unajua na mfumo za silaha za mbali. Sema kutokana Yanga hawajamjua jamaa anatumia silaha gani. Yule pasi zake anataka 4 ipo golini. Sasa Yanga ataka pige pasi zaidi ya 12 zisemo sio pasi 12 ndio utapata goli. Swala lile kwa kocha yule hana mipigo ile.
Jana kashindwa kufurukuta.
Sasa kama nakwambia vipi? Mgonjwa akaponea mapokezi.
Kauli.
Nyumbani anarudishwa. Kufika mapokezi pale kumpima kumbe kapona. Sasa anarudi nyumbani, majirani ndio waje kumpa pole.
Matokeo haya yamewafurahisha kiasi gani?
Ah, sasa tukufurahisha kitu gani ndugu yangu? Haya ndio maisha tunakwenda naye. Sio sisi, hata uko la timu zote wanacheza mwenzio kama akishuka pointi fulani, wewe unajisikia raha.
Wanatangaza wanasema kwamba furaha zenu mpaka sasa hivi ni tatu tu, kwa maana ya kwamba siku ya Simba Day, siku ya uzinduzi wa jezi na hii ya jana ya Young Africans kupoteza pointi 3, pointi 2.
Kwanza jezi hawajazindua.
Ndio wanasema nyie ndio furaha yenu.
Sasa hiyo ni hoja zao. Swala kufungwa ni kitu cha kawaida.
Ndio.
Na swala nilipo kama zikaamua kuna ligi pale inaanzishwa. Kuna kufungwa, kuna kutoa drone. Hilo swala ni kawaida katika football. Kama wao mawazo yao kwa sasa hivi baada ya kutoka kule drone wanaizungumzia Simba kama furaha yetu sisi kwa uzinduzi wa jezi, basi akili zao hafifu.
Okay.
Lakini mzee Habibu, wao wanasema ya kwamba nyie mnafurahia wao kuangusha alama 2, lakini wao wanasema wana alama 6 automatic kabisa kutoka kwenu.
Washacheza tayari?
Wao wanasema tayari
Kama tayari basi tunashukuru basi, kumbe sasa hivi kumbe wana pointi 9.
wana pointi 6 kutoka kwenu.
9 sasa, na sio kichukua pa 6 nayo kwa nao moja ile 3 maana si 9. Hao wapo juu kileleni.
Wana 4, wana 4, wana 4.
Ah ah. Kwanza wana 4.
Aha.
Na kwangu tunasema wana 6, basi wana pointi 10 mpaka sasa hivi, hao ndio wanaongoza ligi.
Aha.
Sasa kuna ubaya gani ndugu yangu mheshimiwa?
Wanasema kwamba kwenu nyie ni kujichukulia tu. Yaani ni mwembe wa uani unatikisa na kuchukua tu.
Unajua siku zote ndugu yangu ukichukulia sana mifumo, we kila siku una uhakika mtu fulani si utamtesa na hivi vile anakuwa na winga vile vile na kitu gani anachokifikiria yeye kuliko mawazo yako wewe.
Ndio.
Nyinyi waandishi wa habari nyinyi twendeni hivi hivi, lakini kuna siku kipigo atatupigwa yule bwana. Nyinyi wenyewe kwa hoja watu wa Yanga mnaogopa, unajua mnaweza mkapigwa chupa.
Unasema
Nyinyi kipigo atatakuja kupigwa yule mtu wa Yanga na Simba. Nyinyi wenyewe kwa hoja watu wa Yanga mtaogopa kuwafuata.
Hawana subira.
Mimi nakwambia kabisa hilo swali mkaeni mnamfikiria na mtakuja kulirusha siku na ikwambia ni mimi. Si kwa kuhoji wale mimi nitashindwa, kipigo atatupigwa na Simba.
hii inaweza ikawa ni advantage yenu kuelekea msimu huu kwa maana ya kutoa taji hili la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Hilo taji kila mtu analihitaji, Azam analihitaji, Mtibwa analihitaji, kila mtu yupo. Kwa sasa hivi bado tupo katika mbio. Huwezi ukasema sasa hivi kila mtu anachukua maxi ya kusema mimi nitakuwa bingwa, kwa sasa hivi hakuna. Wewe ukimwona mtu anazungumza hivyo si mtu wa mpira. Huyo ni mwandazimu wa mpira. Unajua kama mtu anajua kufuatilia mpira kwa mechi 2 au mechi 3 huwezi kusema mimi bingwa. Wewe kanuni hiyo unaipatia wapi?
Lakini wao wanasema hamna kocha aliyepata matokeo pale Mbeya.
Wapi? Sasa huo mfumo wako wewe. Kila siku tunavyokwenda ni swala tofauti. Hata siku nyingine kuja kuwatafuta waandishi wa watu mkohoji katungia unawakosa tunawataka wewe. Akiweza kumhoji mtu asio mtazamo kwa kumtaka wewe kumhoji. Hivi vitu ni vipo. Sasa sichukulie kadharia kusema mimi pale mimi kila siku natoka drone, kumbe yuko pale mawazo ya kwenda pale pale natoka drone. Kumbe hakuwa na mawazo ya kwenda pale ya kushinda. Sio ndivyo tuchukulie maongezi yako?
Mara baada ya kushindwa ndio wamesema hivyo.
Ah. Basi ndio twende, tutakwenda hivyo ndo moja moja tunaanza. Kaacha 2, tutakwenda sehemu gani ataacha 3, tunahesabu 5.
Aha. Aha. Aha.
Ndio hivyo tunavyokwenda sasa hivi.
Yeye anasema hata kama 6 ili mradi ziko kwako.
Sasa hiyo usinichukulie mimi kwangu, ndio maana nakwambia kila mtu hana mfumo wake. Mimi sasa hivi mfumo ulikwenda naye, yeye asubiri mpaka acheze na mimi. Sasa akizungumzia hivyo anawadanganya wanachama wake. Sasa atakavyofungwa na Simba wanachama wake utaambia nini?
Unayaona maisha ya Folz yakiendelea kwenye viunga vya Jangwani?
Mimi ndio maana nakwambia vipi, wakimuacha sasa tunamhitaji. Nielewe lugha yangu. Mimi nataka siku yote wamwache ile kocha afu waone.
Au danganya toto. Mbona Nasreddine Nabi tunashamuona anza kuzunguka mjini hapa?
Ndugu yangu, naomba nikuulize kitu kimoja. Ujue klabu ya Simba ipo center.
Ndio.
Klabu ya Yanga ipo polini.
Ah ah.
Sasa Nabi kuzunguka Kariakoo lazima aje. Kariakoo ndo kuna mahitaji. Klabu ya Yanga tuna kununua nini wewe? Sekrepa.
Okay.
Eh? Wewe ukimwona mtu akwenda kule Jangwani kwenda kununua sekrepa, kule kuna duka gani la kwenda kununua mtu? Hamna hardware. Twende kule tuseme vipi? Kule zaidi kule nauzwa sehemu kuna hadi za chupa, mtu kutoa chakavu kule, uende kule kuna vitu pengine vya kawaida kutengeneza gari.
Hapo unaagiza mzigo.
Sasa kama gari lake linaweza kuwa bovu, anaweza kupeleka Jangwani, lakini kama anakuja kufanya mahitaji ya jamii, lazima aje huku Kariakoo.
Lakini inasemekana yuko mjini hapa anahusishwa na ninyi ambao mpo kwenye mchakato wa kutafuta kocha.
Hayo unazungumza wewe. Sasa klabu ya Simba kwa msemaji wetu mkuu bado hajanukuu. Mpaka atavonukuu nitakubaliana naye, tutazungumza ile swala. Wewe una wasiwasi gani?
Na wao wanasema mkienda na Nabi kwenye dabi msiseme ameuza mechi.
Hayo maneno yao, sisi ujinga wao tunaukubali. Hatuwezi tukakataa.
Lakini nyie mnasimama kwamba dira zenu zipo kwa Folz.
Si ndio maana nakwambia sisi tupo kwa yule yule, wakimwacha sisi tunamchukua. Hivi tulipo unajua hata jina lake tushaipeleka uhamiaji.
Ah ah.
Jina lipo kule kabisa lishakaa, lipo pending tu. Muda wote akimwacha tu watu wanakula naliingiza.
Ah, kwenye system.
Mmependa kipi ambacho kimewavutia zaidi mpaka kumuhitaji Folz?
System. Tunapenda zile silaha za mbali.
Silaha za mbali.
Ile zinazopiga mkolea, si unaziona zile mkolea ipo nyumbani kwake, akaweza akapiga Marekani. Na sisi tunazihitaji zile zile.
Yanga hawajaona hicho.
Sasa wale mtazamo wao pengine hawajauona. Sio nataka mtazamo ule.
Au mnawachochea ili waendelee kumng'ang'ania?
Kama nakwambia vipi, wale wakimwacha sisi tutamchukua. Unajua zamani ndugu yangu nataka tu nyumba tunajenga zege tuko tunabeba kwa kutumia plastiki. Lakini sasa hivi kuna mitambo hata lusheni ya 12 au 20 kuna kitu kinakaa tu moja kwa moja kinamimina. Sasa yule staili zake zile za kupiga pasi za mbali sisi ndio Simba tunazitaka.
Kwa Yanga wasisubutu kabisa kumwacha.
Ah, ndugu yangu hilo swala usilizungumze. Tunamchukua mara moja.
Mnamchukua mara moja.
Sababu gharama ndege ulikuwa tupunguzia.
Ah.
Kwa tunamkatia tiketi sipo hapa hapa anatoka pale na kuja huku. Sasa kama mtu kapanda gari ukatoa kwenda safari kaingilia mlango wa mbele, katoa kuja pita mlango wa nyuma kama hicha vile.
Ah.
Utakopanda mlango wa mbele unaambia sogea nyuma.
Ah.
Lakini konda baadaye atavorudi kwa mlango wa nyuma anakuambia sogea mbele. Unakuwa kama unaenda kwa dokta vile. Sasa tutabu naye gani?
Ah. Eh.
Tunakuwa na raha tu.
Najivutia. Hata mazungumzo hayachukui gharama.
Ah, ana gharama yote. Tena hata mwenyewe anaona afadhali.
Eh.
Yeye anaondoka na kapo lake na kuja pale ndani ya klabu ya Simba tunampeleka kule Upanga. Akatulie.
Na bahati nzuri viwanja vyote atakuwa ishaanza kuvijua.
Ah, hatuna wasiwasi naye.
Namsumbua nini tena?
Tunakwambia tena kwa raha sana, tunamsubiri kwa hamu sana. Hivi naombea bwana Mo akae hivi vitu avisikilize, na Mo mwenyewe ipo njiani hivi. Anao hizo habari za kumsubiri.
Lakini maneno yanazungumzwa bwana, viongozi wenu hawana muungano, muunganiko hauko. Hili swala nyewe mnalizungumza
Sasa ndugu yangu ukisema muungano wewe Simba pale sio nchi. Pengine useme Zanzibar na bara.
eh?
Unaelewa bwana?
Combination ya viongozi.
Pale wapo, haya ni maneno yenu nyinyi au hivyo vitu vilivyokaa. Haya maneno kwenye ligi sisi Simba tulishayazoea sana. Tunavyoanza ligi kuna watu kazi yao kuzungumza maneno yale, watuharibie plani zetu. Na swala hilo sisi katika plani hizo hamwezi kutuharibia. Sisi tunakwenda pamoja, tulivyoanza tutakwenda kumalizia hivyo hivyo.
Mzee Habibu, ningependa uweke nukta ama kutamatisha kwa kumaliza juu ya kocha hapa. Unawaambia nini sasa mashabiki wa Yanga wale ambao wanamwataki na wengine wakisema kwamba asipewe hata nauli ya kurudi huku Dar es Salaam, wamwache huko huko Mbeya?
Sasa ndio utoka ujinga wa mawazo. Unajua siku zote mtu ukimwalika kwenye shughuli yako inabidi umtayarishie vitu vilivyokuwa sahihi. Sasa utavyosema wewe vitu usimtayarishie, kweli utakupa haki uliyomtendea? Sababu pasipoti mtakuwa mnayo nyinyi. Yule mgeni wote, sababu unavyojua mimi atakwenda katika nchi akiwa mwakilishi katika kazi kufanya sehemu fulani, pasipoti utakuwa nayo wewe, mtu uliyomwalika kuja kwako. Yeye atatembea na dokumenti ya permit tu ya kujulisha kama mimi nakaa nchi hii, permit yangu ni hii. Sasa kama nyinyi mtafanya kama hivyo vitu, nauli ya kumrudisha kubala ya Dar es Salaam huko inakosekana, basi tutakoponyea akili zenu ni mbovu, hamna uongozi sahihi, mna uongozi pengine wa kudanganya watu ndani ya klabu ya Yanga. Sababu yule mgeni mnamwacha kule Mbeya anaijua. Sema upande wa basi ya kuja Dar es Salaam anakujua yule. Hakuelewi, bado ni mgeni, ataanzia wapi amalizie wapi?
Mzee Habibu, shukrani sana kwa muda wako na wasaa wako kwa ujumla.
Mimi leo vivesi nakipiga.
Vile vile unakipiga ndio.
Sasa mbona uzungumzi hilo swala? Au kuja hapo kuzungumzia habari za Yanga tu, mtu sitaka kuongea naye. Mimi Yanga walivyonizungumzia sasa, kama nikisikia jirani kafiwa nitaenda kwa kuaga tu kazini kuja pale, lakini shughuli ile sitakuwa nasherehekea zaidi kuliko ikiwa yangu. Unaelewa bwana? Mimi nakipiga leo jioni.
Aha.
Na katika ukipiga kwanza leo kuna mpira mmoja mzuri sana.
Autoi kwanza mwaliko kwanza. Watu waje kuangalia boli.
Habari watakuja washabiki wa Simba, wa Yanga kama wakihitaji waje, si kama unaambia mimi nawape mwaliko wao. Sisi watu wa Simba ni watu wa kupenda mpira. Watu wa Yanga paka iwe bure ndio wanakwenda. Sasa vitu vile tofauti.
Okay.
Sisi leo tunakipiga jioni, katika ukipiga vile vile kwanza kuna mpira mmoja utakupa moja mzuri sana upinzani.
Ndio.
Itakopo leo kama ni fainali. Sababu huku kuna Matola. Ukenda kule Lindi kule kuna mtu mmoja mnene kama Pepe Kalle.
Okay.
Unaona bwana? Na yeye vile vile alifundisha Simba. Si unaelewa vizuri sana? Na huyu kumgunda, na huyu kocha alikopo Simba alikopo pamoja.
Juma Mgunda.
Shanaelewa hapo? Sasa hapo kila mtu atakuonesha ufundi wake, kama klabu ya Simba mimi nilitenda haki au unavotoka hapo kule naenda kwenye ajira tofauti.
Kwa nataka kuniambia familia inakutana leo.
Familia ndio nakutana leo, baba mdogo na baba mkubwa leo.
Ah? Kwa hiyo watu wasitarajie upinzani sasa.
Upinzani upo, nasema kwa ajili ya watoto wanakwenda kule makocha, nielewe. Huko kuna kocha baba mdogo na kule kuna kocha baba mkubwa.
Aha.
Sasa pale ndo wakae watizame. Huku anakuambia mtu wa Mbeya, mtu wa Iringa yule. Huyu anakuambia Kamwene.
Lakini wote si pamoja.
Ukienda kule Tanga anakuambia Mwinuka Zeze. Sasa hapo ndo kwenye shughuli kubwa itaipatikana leo.
Shukrani sana mzee Habibu.
Sawa sawa, pamoja.
Asante sana.
Tukutane kesho hapa.
Poa poa.
Sisi tunaenda kuchukua pointi zetu tatu, tunataka kapuni.